Tuko na K Mziwanda ametoka kutazama game ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Simba akiondoka na magoli 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Wakiwa wamekuja siku chache tu baada ya kumkazia mtani wenu wa jadi Yanga na kutoka bila bila kule Kigoma. Kwanza K, unazungumzaje ushindi wa Simba na unadhani nini ambacho kimeipa Simba ushindi huu ukizingatia Ruvu wamecheza na Yanga mechi iliyopita na wamewakazia, lakini pia walicheza mpira mzuri?
Wamefungwa Yanga, ila ndio hivyo tu, walifungwa ile mechi. Walifungwa na wenyewe wanajua kwamba walifungwa. Kwanza sisi tumepokea ushindi vizuri, tumefurahi na tuwapongeze tu wachezaji, wamecheza kwa jitihada zote, wamepambana kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana kwa sababu tupo kwenye harakati za kutafuta ubingwa. Gap la pointi bado ni kubwa na wachezaji wetu pia wanalielewa hilo, na ndio maana kila mechi ambayo inakuja huwa wanajituma na kupambana. Sisi kama mashabiki tunajitokeza kuja kuisupport timu yetu. Swala la ile Yanga iliyocheza Kigoma, ile ndio Yanga. Yanga bila mkono wa pembeni, ile ndio Yanga sasa. Kilichotokea leo ni kitu cha kawaida sana. Sisi kumfunga Ruvu sio story. Leo ni sana sana story ni kwamba tu John Raphael Bocco leo amefunga goli lake la kwanza kwenye msimu wa ligi. Hiyo ndo moja kati ya furaha yangu.
Unadhani nini kilikuwa kinamfanya Bocco asifunge?
Unajua kila mchezaji ana kipindi ambacho lazima apitie. So alikuwa kwenye ukame wa magoli, lakini leo goli amebless, ameweza kufunga, na unaweza kuona pia kama ulikuwa unashuhudia mpira na mashabiki. Bocco amefunga, mashabiki wamesimama na wanaimba John Bocco, John Bocco, John Bocco. Mimi mwenyewe ni moja kati ya shabiki ambaye kiu yangu ilikuwa natamani kumuona John Raphael Bocco siku moja anaingia kambani. Sio kawaida ya Bocco kuingia kambani kwa kubahatisha, lakini msimu huu kwake umekuwa mgumu, tukubali tukatae, lakini leo ameweza kuingia kambani na mimi kama Mziwanda nimefurahi na naamini kabisa mashabiki wa Simba walikuwa uwanjani na walikuwa majumbani pia wamefurahi kwa mara ya kwanza. Papa John Raphael Bocco ndio striker pekee wa kwanza Tanzania, Mtanzania ambaye amefikisha magoli 100 na ana heshima yake, ana ukubwa wake na ana ulegendi wake kwenye soka letu, anastahili heshima yake. Kuwa na msimu huu tu hapa kwenye kuwa na msimu huu, kuwa na magoli machache ama kuwa na goli moja kwenye msimu huu kwenye ligi toka ianze haimaanishi kumtoa kwenye ubora wake. So ni kipindi ambacho alikuwa akipitia, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa nikiomba sana dua kwamba why John Raphael Bocco aingie kambani, lakini Mungu sio Juma anasema sababu ile leo John Raphael Bocco amedhihirisha kwamba bado nipo, japokuwa sikufanya yale ambayo yalitakiwa kufanyika na sikupata zile nafasi, lakini bado yupo na tumeenjoy, tumepata magoli 4. Leo ni sawa sawa tu Ruvu wamepunguza idadi ya magoli kwa sababu Ruvu sisi tucheza tunampiga 7, 8, 6.